Vipi mzee, tuambie majina yako pia, na unaonekana ni shabiki wa Yanga, inakuwaje, unaongeleaje sakata la Feitoto?
Naitwa Emmanuel Prosper Kauki. Naona Yanga wako sahihi
Kwa nini?
kwa sababu Feisal yuko ndani ya mkataba.
Lakini kwa taarifa zilizoko hata chakula alikuwa anakula kwa shida na bado mnamng'ang'ania.
Sidhani kama alikuwa anakula chakula kwa shida, kwa sababu kwa mshahara alikuwa analipwa, ana uwezo wa kula chakula anachokitaka yeye mwenyewe.
Unaongeleaje sakata lake la kutaka kuondoka Yanga mpaka sasa hivi mwafaka hujapatikana?
Afuate sheria na taratibu za kuvunja mkataba
Sheria gani?
ya ambazo zimepangwa na TFF
Mkataba huo unaujuaje? Unafahamu vipi mkataba wake?
kutokana na maelezo tuliyopata ndani ya klabu ya Yanga
Yalikuwa anasemaje?
kwamba Feisal bado yuko ndani ya mkataba,
Lakini kuna sheria za kuvunja mikataba.
hakuzingatia sheria,
Kwa kitu gani kinafanya useme kuzingatia sheria?
sababu TFF walisema Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga.
Niambie mwanangu, vipi?
Safi tu, shwari.
Zuka mwingi, majina yako ni nani?
Naitwa Bonaventure Msele.
E bana, niambie ni shabiki wa Yanga. Jana sakata la Feisal limeweza kuendelea na walikuwa mahakamani. We kama shabiki unaliongeleaje pia na una ushauri gani?
Swala la Feisal ni swala ambalo linakuwa na utata mkubwa zaidi kutokana kwamba wakili wake anatetea Feisal aweze kuwa huru, lakini tukiangalia katika swala la shauri lao hapo TFF inaonyesha kabisa kwamba TFF kwa mkataba alioko nao Feisal pale Yanga bado ni mchezaji wa Yanga, lakini yeye hataki kukaa katika mkataba. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ningeweza kumshauri ni kwamba hivi angekaa chini kwanza na wazee wa timu na TFF wakubaliana kumaliza kucheza kwanza kwenye mkataba wake, ili muda unapofika anaweza kuomba kupandishwa mkataba wake upande kama mshahara, au anaweza akaamua sichezi Yanga nacheza timu fulani, na hiyo inaweza kumsaidia zaidi kuondoa mkanganyiko ambao unapatikana kwamba yeye yuko kwenye mkataba na vile vile hataki kucheza. Sasa mwisho wa siku inaonekana kama vile yeye analazimishwa kucheza wakati muda huo mkataba wake unamruhusu kucheza na anahitajika kucheza kwa sababu timu nayo inamtegemea. Ni mchezaji mzuri katika kikosi chetu cha Yanga. Anavyosimama kwenye mchezo anaonyesha matokeo. Pale ambako anaweza kuforce matokeo uwanjani, si mashabiki tunafurahi. Lakini
Tatizo ni mshahara.
tatizo ni mshahara, lakini sio tatizo kwa sababu gani? Kama bosi wake yupo na yeye ndio mwajiriwa wa ile timu, anaweza kukaa na tajiri yake, bwana, nataka unifanyie 1 2 3. Sasa tunafanyaje hapa? Kama vile ilivyo, kama mshahara ni kitu cha kupanda, lazima atapandishwa mshahara, lakini kukataa ndani ya mkataba kucheza, manake hiyo ni kuivuruga timu, na wachezaji wengine nao wapo na wanaangalia mwenzetu naye anavuruga hapa, kwa hiyo na mimi nivuruge wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa na wachezaji ambao hawawezi kusimama katika mkataba yao, manake tunakuwa na mkataba, lakini mkataba huo wenyewe hauheshimiki. Kwa nini asiheshimu mkataba wake? Angeheshimu mkataba akacheza, mwisho wa msimu anaangalia namna ya kupambana. Mbona mwanzo, mbona alilalamika mshahara mdogo akaongezwa mpaka milioni 4? Lakini leo.
E bana, fresh sana. Hii ni Kiswahili TV kutokea Arusha mjini. Ilikuwa naongea na mashabiki wa Yanga wakiwa wanaongelea sakata la Feisal likiwa bado ni bichi linaendelea, mvutano huku na kule. Kwa taarifa zaidi usiache pia kusubscribe akaunti yetu ili uendelee kuzipata.